Naam, karibu tena. Wakulima katika kaunti ya Garissa wanaitaka serikali kuwasaidia kurejea kilimo baada ya mashamba yao kuharibiwa na mafuriko yaliyotokea miezi kadhaa iliyopita. Wakulima hao wanasema mashamba yao yamesalia kuwa milima na mabonde kufuatia mmomonyoko wa udongo. Mafuriko yaliharibu mimea yote iliyokuwa ikitarajiwa kuvunwa na kupelekwa sokoni. Wanasema wengi wao waliacha ufugaji kutokana na ukame uliomaliza mifugo. Aidha, sasa wanataka mashine mpya za kunyunyiza maji mashambani na ukarabati wa barabara zinazoelekea kwenye mashamba yao.
Hatukuona hasara kama hii vile saa hii tulipata. Tumepata shida mingi, shamba kushaenda, njia imeharibika, hakuna mahali ya kupita, mimea yote kushasombwa, engine naye imekuwa zingine imeenda na zingine ako sawa kidogo. Saa hii tumefanya repair. Sasa serikali tunaeleza ile hasara ambayo wanatufika kwa hiyo shamba ili tupate usaidizi kutoka serikali kuu na county government.
Hii shida ambayo sahii tuko naye ni man-made disaster sahii, kwa sababu ile kama hiyo sio hiyo mvua, maji ya mvua peke yao ama peke yake haiwezi tufanya hivi, lakini damu zikifunguliwa, tuseme mwezi moja maji ilikuwa inaenda, na hiyo maji si ya mvua peke yake, ni ya kutoka dams. Kwa hivyo tunataka ifanywe mikakati, serikali kuu ifanye mikakati, hiyo maji ya dams isituingie tena. Hii ya mvua ni kidogo, inakaa wiki moja na inarudi na haileti madhara mingi.